Hadi Betheli.
Hadi Betheli kule alimwambia ndio Mungu amenituma. Wakafika huko walimwambia, sikia, amemwambia ni Mungu amemtuma Betheli. Kufika Betheli si Betheli anaenda kushukuriwa. Twende.
Wanafunzi wa manabii
Sikia, mpaka manabii watakupiga. Aha.
waliokuwa huko
Waliokuwa huko Betheli wakamwambia, wakamwendea Elisha, wakamuuliza, je,
wakamwendea Elisha wakamuuliza, je, unajua kwamba leo Mwenyezi Mungu atamchukua bwana wako?
unajua kwamba leo Mwenyezi Mungu? Sikia, hata manabii walikuwa wanajua Elia anaye.
Anaenda.
Nashukuru Mungu kwa wale watajua ukweli itaweka huru. Manabii walijua, lakini Elisha hata naye ni kama alikuwa amefunuliwa huyu mtu anaenda na anaenda na upako, akajua sitamuacha. Kufika Betheli, manabii wamesimama akamwambia, ndugu yangu, haujui huyu mtu Mungu anamchukua. Akamwambia, I know. Unajua, ninajua nashukuriwa, lakini kile nataka ndio nataka kuchukua. Mwambie maono yangu sitaiacha.
Maono yangu sitaiacha.
Kile nimeona siachilie.
Kile nimeona siachili.
Mwambie Jesus Winner, sitoki mpaka nibarikiwe.
Jesus Winner, sitoki mpaka nibarikiwe.
Sitoki hapa.
Sitoki hapa.
Hata kama nitapakwa mpaka mshaka, nipakwe mpaka nipokee baraka yangu.
Yes. Yes. Hey.
Soma dadi usikie. Ehe.
Elisha akajibu, naam, najua.
Elisha akajibu, naam, ninajua, wacha moshene. Hata kama nyinyi manabii, I know. Mwambie I know.
I know.
I know. Mimi najua kile nilikujia Jesus. Mwambie ninajua kile nilikujia Jesus Winner.
Najua kile nilikujia Jesus Winner.
Mwambie hata akikupiga, mwambie I know.
I know.
Mwambie hata kama wanasema unaangushako hapo kwa mshaka, mwambie I know.
I know.
Wasikutishe. Mwambie sitoki.
Sitoki.
Akamwambia siendi ngo.
Ngo.
Ambia mwenzako siendi ngo.
Siendi ngo.
Ehe, endelea.
Nyamazeni.
Nyamazeni.
Eliya akamwambia Elisha,
Elia akamwambia Elisha, tafadhali, tafadhali kaa hapa.
tafadhali kaa hapa. Mwenyezi Mungu amenituma niende Yeriko.
Mwenyezi Mungu amenituma niende Jeriko. Sikia. Sasa alimwambia Betheli, wamefika Betheli. Sasa sijui ni uko gani atatumia tena. Ametumia tunaenda Betheli. Kufika Betheli kuna manabii pale. Manabii wakasimama akamwambia Elisha, huyu mtu wako anaenda. Akawaambia ninajua simfuachi. Sasa akamwambia ninaenda Yeriko. Sema amen. Na unajua Betheli ni mahali pa mkate. Alipofika kwa mkate akajua atamuacha pale akikula mkate. Akamwambia hata kama kuna mikate, sikukuja kwa sababu ya mikate, nilikujia upako.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikukuja Betheli kukula mikate.
Yes.
Betheli maana yake ni mahali ya mkate.
Ndio. Yes.
Ambia mwenzako, mkate haitanifanya niishi, lakini kuna upako.
Yes. Ndio. Hey.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia baki Betheli, tunaenda ninatumwa Jeriko. Akamwambia hata huko tunatembea na wewe. Soma dadi usikie.
Lakini Elisha akakataa akisema, naapa kwamba
Lakini Elisha akakataa akisema, naapa kwamba, sasa wacha ile alisema nitakufuata, naapa kwamba
kama Mwenyezi Mungu aishivyo na kama wewe mwenyewe uishivyo, sitakuacha.
kama Mwenyezi Mungu aishivyo na kama wewe uishivyo, sikuachi.
Basi
Ambia mwenzako Jeriko, Jeriko, Jeriko ni mahali baraka imefungiwa, ni mahali baraka yako imefungiwa.
oh, Jericho, Jericho. Yes. Yes.
Mwambie hiyo baraka kwanza siitaki, nataka upako inaoangusha ukuta ya Jeriko.
Ndio. Hey. Ndio. Yes.
Mwambie Jeriko unaniacha, ukuta itaangushwa na nini bila mafuta?
Jericho. Ndio.
Sema Jeriko, sema Jeriko.
Jericho. Jericho.
Tunajua Jeriko ilikuwa na ukuta. Anaambiwa baki Jeriko, akamwambia no, nimeapa. Ambia mwenzako nimeapa, sitoki, sikuachi, sitabaki majaribioni, sitabaki kwa majaribio, lazima nitakufuata.
Nimeapa. Ndio. Sikuachi. Yes. Yes. Ndio. Hey.
Mafuta,
Yes.
mafuta kumbe iko gharama hivi.
Ndio.
Kumbe mafuta iko gharama hivi, hamjui. Mafuta iko gharama. Unadanganywa lakini umeshikilia. Mafuta ni tamu hii. Elisha anatoroka na mafuta.
Yes.
Elisha anaifuata.
Yes.
Elisha anataka kushomoka.
Ndio.
Elisha ako macho.
Yes.
Ambia mwenzako, kaa macho.
Hey. Kaa macho.
Kaa macho.
Kaa macho.
Wacha kukate.
Acha ukande. Kaa ridho.
Ambia mwenzako kaa macho.
Kaa macho.
Kuna mtu anataka kupita na mafuta yako. Na anataka kushomoka na mafuta yako.
Ndio.
Kaa macho.
Kaa macho. Ridho.
Kaa hivyo. Kaa hivyo. Aye. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie ukipata ya miguu nne na mimi nitapata ya ndege ya Roho Mtakatifu.
Ndio. Hey!
Haleluya.
Hallelujah.
Akipata ya farasi tutapata ndege.
Ndio. Hey!
Haleluya.
Hallelujah.
Kule unaenda lazima nitaenda.
Ndio. Yes.
Kile ulikula lazima nitakula.
Ndio. Yes.
Uko na mafuta, hiyo ndio nataka.
Ndio. Hiyo ndio nataka.
Mwambie nataka hiyo.
Nataka hiyo.
Oh!
Hey! Ndio.
Ambia mwenzako lazima tung'ang'ane.
Lazima tung'ang'ane.
Hii mafuta iko na gharama.
Yes.
Hii mafuta iko na gharama.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Imagine. Yaani mtu anaona unataka kufikia mafuta, anakuletea kasheshe.
Ndio.
Hata anakuletea mambo ya kukutoa kwa kanisa.
Ndio.
Anakuambia hata kanisa hutabarikiwa.
Yes.
Anataka kukuondoa.
Yes.
Juu ameona umekaribia mafuta.
Hey!
Umekaribia mafuta.
Hey!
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 Uko karibu kuishika.
Ndio.
Usiashirie.
Hey!
Unajua wakati unakaribia mafuta ndio upigamizi itakuwa mingi.
Hallelujah. Ndio. Yes.
Haya.
Hey!
Mwambie mimi sikuachi.
Mimi sikuachi.
My brother, mimi siachi baraka.
Yes. Ndio.
Siwashi baraka.
Ndio.
Ambia mwenzako, hawa watu naona sio masomo wako naye, sio madigrii, sio madiploma, sio macertificate, ni mafuta ndio ninataka.
Hey! Ndio. Hey! Ndio. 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 Hey!
Nataka mafuta.
Yes. Yes.
Nataka mafuta.
Ndio. Hey!
Mwambie nataka anointing.
Nataka anointing.
Mwambie kuna kitu nimekujia Jesus Winner.
Ndio.
Anointing.
Anointing.
Sema anointing.
Anointing.
Riba shaka. Wanataka kukua ukisikia. Watu wanataka kukuacha Kibera.
Ndio.
Na ukumba. Na kuna njia ya kufungua baraka zako.
Yes.
Mwambie mimi siachi hapo.
Ndio.
Naenda kwa baraka yako.
Yes.
Watu wanataka uishi bila ndoa.
Yes.
Waambie leo nimejua kile kinafanya munipige ni mafuta.
Hey! Yes. Ndio.
Mwambie mafuta.
Mafuta. Hey!
Hawakupigagi kwa sababu kitu kingine.
Ndio.
Mafuta.
Ndio. Mafuta.
Anamwambia ubaki Jericho. Mwambie mimi si hapana.
Mimi hapana.
Unajua, anajua akiacha huyo Jericho atabaki kwa nje ya gate. Hakuna baraka atapokea.
Ni kweli.
Anataka muacha nje yake.
Gate.
Ndiye anamwambia baki hapa Jericho. Mwambie hapana.
Hapana.
Mpaka niguze mafuta.
Mpaka niguze mafuta.
Sema anointing.
Anointing.
Anointing si ya mapasta peke yao.
Ndio.
Mafuta ni ya kila mtu.
Yes.
Biblia ilisema ni ya Waisraeli na vizazi
Yes. Ndio. Vyote.
Malizia Pastor Mathenge. Malizia.
Basi wakaenda pamoja mpaka Yeriko.
Wakaenda pamoja mpaka Yeriko. Sikia. Sema ni Jericho, sijui atasema nini ingine. Anasema tunaenda Jericho. Amemfuata, wamefika Jericho. Alafu sasa
Wanafunzi wa manabii
wanafunzi wa manabii huko Yeriko wakamwendea Elisha.
huko Yeriko wakamwendea Elisha.
Sikia, manabii wako wengi, lakini wengi ni wa kupika baraka zako, ni wa kupika mafuta yako.
Ndio. Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Manabii ni wengi, wachungaji ni wengi, maapostolo ni wengi, lakini wacha sauti mingi.
Ndio. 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 Yes.
Sikia sauti moja, mafuta inakuja.
Hey. Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia?
Ndio.
Wakafika Jericho.
Ndio.
Alafu
Na kumuuliza, je, unajua kwamba hivi leo Mwenyezi Mungu atamchukua bwana wako?
Na kumuuliza, je, unajua kwamba hivi leo Mwenyezi Mungu atachukua bwana yako? Elisha akasema nini?
Akawajibu, naam, najua.
Akawajibu, naam, I know.
Nyamazeni.
I know.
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 Ninajua.
Ndio.
Ninajua anaenda, lakini mimi sina haja na yeye, niko na haja na mafuta.
Ninajua. Ndio. Yes. Hey. Ndio. Hey. Ah.
I know.
I know.
Ambia mwenzako ninajua.
Ninajua.
Mtu akikupika mwambie I know.
I know. Hey.
Mwambie I know.
I know.
Piga mwenzako, mpiga mabega. Unajua amekupiga sana.
I know.
Mwambie I know.
I know. I know.
I know.
I know.
Ninajua anaenda, lakini kile nataka lazima nipokee.
Ndio.
Sikukuja Jesus Winner kuonaga Pastor Mwai.
Yes. Hey.
Sikukuja hapa nionage sinema.
Ndio. Hey.
Nilikuja Jesus Winner nipokee upako.
Ndio. Yes. Hey.
Hallelujah.
Hallelujah.
I know.
I know.
I know.
I know.
Wanakuambia utakufa. Waambie I know.
Yes.
I am going to live to declare the goodness.
Yes. Yes. Hey, of the Lord.
I know.
I know.
Wakikuambia haiwezekani, waambie I know inawezekana.
Ndio.
I know.
I know.
Mtu siku hizi akikuambia mwambie I know.
I know.
Akikupatia kasheshe mwambie I know.
I know.
Hata vile ulikuwa ndani ya I know. Unajua sasa, unajua kile kinanifurahisha Elisha.
I know.
Yaani amekutana na manabii wa kwanza akawaambia ninajua. Hapa akawaambia I know.
I know.
Kwa sababu hataki kupigwa. Hataki kusikia sauti zao. Hata kama ni manabii, si hao wameitwa, ni wewe umeitwa.
Ndio. Ndio.
Si wao wameitwa, ni wewe umeitwa.
Yes. Yes.
Hata kama Kenya kuna wasichana wamekosa ndoa, si wewe umekosa, yako iko.
Hey. Hey. Ndio. Hey. I know.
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 Si wote walitupia nguo, ni mimi nilitupia.
Nguo. I know.
I know. Hey, soma dadi.
Nyamazeni.
Nyamazeni.
Kisha Eliya akamwambia Elisha,
Kisha Eliya akamwambia Elisha, tafadhali weka hapa.
tafadhali wewe kaa hapa, Mwenyezi Mungu.
I know.
I know.
Kama I know.
I know.
I know.
I know.
Kile nimekujia.
Yes.
I know.
I know.
Oh, rabashaka rababozaya. Nataka kusema hivi, wale wamekataa mafuta, washana na wao.
Yes. Hey. Ndio.
Wewe ndio unataka, washana na wao.
Hey. Ndio.
Wamekupiga, washana na wao.
Hey. Yes.
Ah!
Hallelujah. Hey, hey.
Ah!
Hey.
Aya!
I know.
Hallelujah!
Yes.
I know.
I know.
I know.
I know. Hey.
I know.
I know.
I know.
I know.
I know.
I know. I know.
Gosh. My. I know.
I know.
My God.
Hey. Hey, hey, hey.
Sema ninajua.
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 Ninajua. Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wa.
Hey.
Leo ninasema hata kama sijawahi kugusa, hata kama sijawahi kugusa, upako leo ishuke Jesus Winner, Iguse watu wa Jesus Winner.
Ndio. Hey. Yes. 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 Yes.
Anointed!
Yes.
Anointed!
Yes.
Anointed!
Yes.
Anointed!
Yes. Oh.
Hallelujah!
Yes.
Oh, rima mashanda robo bose.
Ribashaka.
Yes.
My.
My.
Dash.
Hey.
Kama mama.
Shanto po.
Dash.
Yes.
Sema mafuta.
Mafuta.
Nataka mafuta.
Nataka mafuta.
Nataka mafuta.
Nataka mafuta.
Hallelujah.
Hallelujah. I know.
I know.
I know. Yes.
Ambia mwenzako.
Hey.
I know.
I know.
I know.
I know. Hey.
Soma dadi.
Mwenyezi Mungu
Soma. Kaa chini kwanza, kaa chini kwanza. Kaa chini kwanza. Kaa chini kwanza. My. Watu wamekupiga. Watu wanasema haiwezekani.
ndio.
Na najua kama Elijah alikuwa anajua mafuta haina dhamana, angepaka Elisha.
Yes. Ndio. Ni kweli.
Lakini juu alijua kile Elisha atafanya, akajua mimi nitaondoka na mafuta yangu, hakuna miujiza itafanyika.
Yes. Hey. Ndio. Yes.
I am telling you my brother, chochote kiko kwenyu kimekataa, kile kilikataa, ndoa ikakataa, biashara ikakataa, haleluya, kazi ikakataa.
Hey. Ndio. Yes. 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 Hallelujah. Yes.
My God, siku ya leo, siku ya leo lazima mafuta itafungua njia.
My God. Yes. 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 Ndio. Hey.
Soma dadi, soma.
Mwenyezi Mungu amenituma niende mtoni Yordani.
Amenituma wapi? Sikia, Elijah atawasha uongo, mwambie kumbe hata watumishi wengine wako uongo.
Kumbe watumishi wengine ni waongo.
Asikia ati Mwenyezi Mungu amenituma Jordan.
Amenituma
Mwambie hata Jordan tutavuka na wewe.
hata Jordan tutavuka na wewe.
Tutavuka na wewe.
Tutavuka na wewe.
Mwambie hiyo majaribio hiyo ya Jordan tuko pamoja na wewe.
Hiyo majaribio ya Jordan tuko pamoja na wewe.
Mahali utapitia ndio nitapitia.
Mahali utapitia ndio nitapitia.
I'm very happy.
Yes.
Hakuna baraka tulichukua kwetu, hakuna masomo tulichukua kwetu.
Ndio. Yes.
Kile tulichukua ni jina ya Jesus Winner Ministry imefanya tufike hapa.
Ndio. Hey. Ndio.
Wale wameingia kwa hii jina ya Jesus Winner Ministry, kile yote shetani alifunga lazima kitafunguka.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Sema mafuta.
Mafuta.
Nataka mafuta.
Nataka mafuta.
Nataka mafuta.
Nataka mafuta.
Hallelujah.
Hallelujah. I know.
I know.
I know. Yes.
Ambia mwenzako.
Hey.
I know.
I know.
I know.
I know. Hey.
Soma dadi.
Mwenyezi Mungu
Soma. Kaa chini kwanza, kaa chini kwanza. Kaa chini kwanza. Kaa chini kwanza. My. Watu wamekupiga. Watu wanasema haiwezekani.
ndio.
Na najua kama Elijah alikuwa anajua mafuta haina dhamana, angepaka Elisha.
Yes. Ndio. Ni kweli.
Lakini juu alijua kile Elisha atafanya, akajua mimi nitaondoka na mafuta yangu, hakuna miujiza itafanyika.
Yes. Hey. Ndio. Yes.
I am telling you my brother, chochote kiko kwenyu kimekataa, kile kilikataa, ndoa ikakataa, biashara ikakataa, haleluya, kazi ikakataa.
Hey. Ndio. Yes. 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 Hallelujah. Yes.
My God, siku ya leo, siku ya leo lazima mafuta itafungua njia.
My God. Yes. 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 Ndio. Hey.
Soma dadi, soma.
Mwenyezi Mungu amenituma niende mtoni Yordani.
Amenituma wapi? Sikia, Elijah atawasha uongo, mwambie kumbe hata watumishi wengine wako uongo.
Kumbe watumishi wengine ni waongo.
Asikia ati Mwenyezi Mungu amenituma Jordan.
Amenituma
Mwambie hata Jordan tutavuka na wewe.
hata Jordan tutavuka na wewe.
Tutavuka na wewe.
Tutavuka na wewe.
Mwambie hiyo majaribio hiyo ya Jordan tuko pamoja na wewe.
Hiyo majaribio ya Jordan tuko pamoja na wewe.
Mahali utapitia ndio nitapitia.
Mahali utapitia ndio nitapitia.
I'm very happy.
Yes.
Kile yote shetani alifunga lazima kitafunguka.
Yes. Ndio. Yes. Hey. Hello.
Ambia mwenzako, wacha kuniangalia vile unaniangalia.
Ndio. Ndio.
Mwambie ni saa hii tu.
Ni saa hii tu.
Ni saa hii tu.
Ni saa hii tu.
I'm coming.
I'm coming.
I'm coming.
I'm coming.
I'm still coming.
I'm still coming.
I'm still coming.
I'm still coming. Hey!
Manabii wamemwambia Elisha, huyu mtu yako, bwana yako anaenda.
Ndio. Ndio.
Akamwambia, I know, but I'm still coming.
Yes.
I'm still coming.
Coming.
Soma dadi.
Lakini Elisha akasema, naapa kwamba kama Mwenyezi Mungu aishivyo na kama wewe mwenyewe uishivyo, sitakuacha.
Lakini Elisha akasema, naapa kwamba kama Mwenyezi Mungu aishivyo na kama wewe mwenyewe uishivyo, sikuachi.
Basi wakaenda pamoja.
Basi wakaenda pamoja, manabii 50 wakamfuata.
Manabii 50 wakafuata mpaka.
Sikia sasa, manabii wamejiongeza, wengine 50.
Ndio.
Sema wakati baraka inakuja, hata manabii watakupiga, hata wachungaji watakupiga, hata wainjilisti watakupiga, hata maapostolo watakupiga.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Lakini kitu moja, shikilia maono.
Yes. Yes. Hey.
Oh, manabii 50 wakamfuata, wakamwambia nini?
Mpaka mtoni Yordani.
Mpaka mto Yordani.
Eliya na Elisha.
Ngoja, wanamfuata juu wanajua Yordani ni mahali pa mwisho ma Elia kufanya miujiza. Na hapo ndio mahali pa mwisho makufanya miujiza ya mwisho.
Ndio.
Alimdanganya mara tatu. I am telling you my brother, hii ndio mwisho wako wa kudanganywa.
Yes. Hey, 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 hey.
Hii ndio mwisho wako wa kudanganywa. Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya! Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Mara ya tatu
Ndio. Hey.
muujiza unatendeka.
Ndio.
That day, sema that day.
That day.
That day Yesu akafufuka.
That day. Yes.
That day maisha itabadilika.
Ndio. Yes.
That day nitapokea mafuta.
That day.
Nitapokea mafuta.
Yo.
Yes.
That day.
That day.
Yo. That day, miracles coming.
Hey.
That day.
Yes.
Yes.
Ah, hata wamama wana watoto tumbo zitafunguka.
Yes.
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 Wale hawana biashara, biashara itafunguka.
Yes.
Wale wajaolewa wataolewa.
Yes. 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 That day.
That day,
Oh, that day.
Hey. That day.
miracles happen now.
Yes.
That day. That day.
That day.
Ah. Ah.
Yes.
Wapendwa, umedanganywa sana.
Ndio.
Hii ni siku ya tatu.
Siku ya tatu.
Bure Jeriko ilianguka.
Yes.
Ninasema leo Elisha akirudi, hata mawe ya Jeriko haitamzuia.
Leo. Yes. Yes. Ndio.
Oh!
Hallelujah. Hey.
Yes.
Unajua kitu kingine hamukuelewa?
Ndio.
Tulikuwa katika hali ya maono na ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Tumefunga na leo ndio tunafungua.
Ndio.
Mwezi wa 7.
Hey, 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 hey.
Ndio tunafungua. Ndio tunafungua.
Ndio.
Leo ndio tunamaliza mlima yule tulikuwa tunafunga vikwazo ya
Yes. Hey. Yes. Hallelujah.
My.
My.
Daddy soma, soma daddy sikia.
Na tunasoma mstari wa 7.
Soma daddy.
Manabii 50 wakawafuata mpaka mtoni Yordani.
Hey. Eh. Tusome, soma wega.
Wakamfuata mpaka mtoni Yordani.
Ambia mwenzako wengine watakufuata wakupige.
Wengine watakufuata wakupinge.
Lakini mimi amunishiki ngwe.
Ngwe.
Mwambie ngwe.
Ngwe.
Mwambie.
Ngwe.
Mlikuwa mnafikiri nitarudi nyumbani mwezi wa 6.
Ngwe.
Lakini mlikuwa mnafikiri mwezi wa 7 huu nyumba yangu itafungwa.
Ngwe.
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 Mwambie ulikuwa unafikiri mwezi wa 6 umeisha, mimi niaibike.
Lakini tarehe 3 mwezi wa 7 mambo inabadilika.
Hey. Ndio.
Oh!
Yes.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Soma dadi.
Eliya na Elisha wakasimama karibu na mto.
Wakasimama karibu na mto, nao manabii wakasimama mbali kidogo.
Nao manabii wakasimama mbali kidogo. Eliya akalivua.
Haleluya. Ambia mwenzako, wale hawajui kile ulikujia Jesus Winner watakuwa mbali na wewe.
Ndio.
Wale hawajui kile ulikujia, waambie watajionea.
Watajionea.
Waambie watajionea.
Watajionea.
Waambie watajionea.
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 Watajionea. Hey.
Oh. Eliya akafungua vazi lake.
Vazi lake.
Elisha ako hapa, manabii amesimama hapo. Wacha nikuambie, kuna watu waliangalia Jesus Winner iishe, lakini wanaona ngo.
Ngo.
Kuna watu walifikiri wewe unaisha, lakini ngo.
Ngo.
No.
Kuna watu walifikiri watakusika, lakini unajua kwa nini manabii walikaa pale?
Lakini ngo. Ndio.
Walikuwa wanagojea juu wanajua Eliya anashukuriwa na wanajua Mungu amewaongelesha, kwa sababu walikuwa na unabii na walikuwa wanajua huyu mtu anaenda. Wakifika Jordan ataenda, atashukuriwa hapo. Akajua, wakaenda kujiangalilia. Naye Elisha ako hapa kwa hapa, back bumper to
Bumper to bumper.
Bamba to bamba.
bumper. Akipiga break, mataa ya nyuma inamulika Elisha. Niko bumper to bumper.
Niko bumper to bumper.
Hakuna mahali naenda.
Hakuna mahali naenda.
Mwambie siendi mimi.
Siendi mimi.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatoa joho yake akaweka juu ya maji, njia ikapatikana.
Ndio. Yes.
Eliya kupita, Elisha ako hapo, alipita, Elisha amekatalia.
Yes. Yes. Hapo
Haleluya. Ambia mwenzako, mimi kile nataka ni mafuta.
ni mafuta.
Kile ninataka ni mafuta.
Kile ninataka ni mafuta.
Mwambie mafuta.
Mafuta.
Mwambie mafuta.
Mafuta.
Na kitu moja, kama muangalie na mkuwe na ufunuo ya haraka sana. Wakati Eliya alikuwa anaongea na Mungu apake Elisha mafuta, manabii walikuwa wamefunuliwa na wakajua anaenda, lakini hawakujua si hao wamekuwa wakitabiria watu. Kuna mtu wako kwa shamba anapakwa mafuta.
Eh.
Niko na kitu mzuri leo nataka kukuambia. Kuna watu wamekuangalia juu waliokoka kitambo, juu wanaongea na lugha raba shaka raba buzaya, wanafikiri hao ndio watakuwa mbele yako.
Ndio.
I am telling you my brother, upako inakuja kwako.
Eh. Yes.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Aya, na ndio manabii wanajua Elisha atabaki pale, lakini hawajui.
Hey. Ndio.
Haleluya. Hata kama nimetoka kwa shamba, hata kama nimetoka kwa kulima na ng'ombe, kuna mafuta nimeona.
Yes. Yes. Ndio.
Ambia mwenzako nimeona mafuta.
Nimeona mafuta.
Nimeona mafuta.
Hebu nisikie hapa. Kuna watu wameishi na wewe na hawajaijua kile uko nacho. Kuna watu wameishi Jesus Winner na hawajaijua kile kiko hapa, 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 hapa.
Ndio.
Kuna watu wajui.
Yes.
Lakini Elisha kutupiwa nguo akafunguka macho.
Ndio.
Akajua this man is a servant of God.
Yes.
This man akona mafuta isiyo ya kawaida. This man anaenda. Na kile anaenda nacho haendi nacho.
Yes.
Wakati alienda akashukuru Elisha, Elia alishukuru na gari ya moto.
Ndio.
Elisha alikimbia akaita, "Oi, gari la moto." Wakati ule na ile nguo, hata Biblia haisemi Elia alifungua nguo. Sikia, akienda haisemi mahali Elia alifungua nguo. Kile kilifungua nguo ni sauti ya Elisha. I am telling you, ukitaka mwaka huu ubarikiwe, itana sauti mbinguni.
Yes.
Kile kilifungua nguo ni sauti ya Elisha.
Yes. Yes. Hey.
Alimwambia Elia, aliambia Elisha, utakapoona nikienda, kile unataka utapokea.
Yes.
Akamwambia, I need double portion.
Yes.
Lakini wakati alikuwa naenda hakufungua nguo na hakumpaka mafuta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kile alifanya Elisha, alijua this man anaenda.
Ndio.
Kile nitafanya nitaitana mbinguni.
Yes.
Akasema wai!
Eh.
Unajua gari ya moto ilikuwa gari ya Jehova. Akaona huyu ni Jehova ako ndani na moto. Akajua huyu ni Jehova Mungu wa moto.
Yes.
Atawashiria hiyo moto na itaangusha hiyo nguo ya Elia, na Elisha akachukua ile nguo.
Yes. Yes. Yes.
Ninasema siku ya leo, mahali baraka yako iko, itana leo.
Ndio. Yes. Leo.
Itana.
Hey.
Itana.
Yes.
Itana.
Yes.
Itana.
Yes. Hey.
Au kuna mahali umesikia Elia alifungua nguo?
Hapana.
Akienda hakufungua.
Hakuna.
Elisha aliitana, nguo ikaanguka.
Ndio.
Akachukua upako akarudi naye.
Ndio.
Akafika Jordan, mahali manabii walikuwa wamekaa. Ako na upako sasa. Akaeka wa haleluya. Nilienda nikiwa nyuma, saa hii narudi nikiwa mbele.
Yes.
Nilirudi nikipitisha upako, sasa niko na upako.
Yes.
Kuna watu walikuja Jesus Winner, lakini leo wataondoka na upako ya Jesus Winner na malaika wa Jesus Winner.
Yes. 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 Yes.
Ah, haleluya.
Hey. Hallelujah.
Alipofika pale akajua leo si mambo ya kuongea.
Ndio.
Now it's not a theory, it's a practical.
Yes. Practical.
Akachukua ile nguo akatupa, akapiga maji, njia ikapatikana.
Ndio.
Akapita pale akakuta wale manabii. Manabii wakamuuliza, bwana yako ameenda wapi? Kwani ametupwa kwa kichaka? Si twende tukamtafute. Elisha akawaambia, sina haja na hiyo, niko na mafuta. I have anointing. I have anointing. Ambia mwenzako, I have anointing.
Yes. I have anointing.
I have anointing.
I have anointing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ah, ambia mwenzako, mimi kile nilikuwa nataka nimepokea.
Ndio. Nimepokea.
Sasa nimetoka hapo. Elisha, wivu ule ulikuwa Elia ameupokea.
Ndio. Nimepokea.
Amepokea. Na sasa utajua kama ninaongea uongo au ninaongea ukweli. Number one, hapo Pastor Mathenge umesoma enda mstari wa 23 uone Elisha alipoanza kufanya miujiza, akakutana na
Ndio. Watoto.
watoto wakamshekelea, kucheka tu. Maandiko inasema akawalaani. Duba wakatoka kwa kichaka wakararua watoto. Kuna manabii walipakwa mafuta, lakini mafuta yao ni ya kulaani.
Ndio.
Sema mafuta ya kulaani.
Mafuta ya kulaani.
Sema hiyo tumeikataa.
Hiyo tumeikataa.
Ah, sema tumeikataa.
Tumeikataa.
Kumbe na ni kweli, ukiwekelewa mikono na mtu ako na wivu utapokea wivu. Utarithi. Alirithi. Kwa sababu watoto kama hawa pressing team, si ni watoto wadogo? Sasa hata hao wakikosea, si ni kuwakalisha chini wakaje? Utawafukuza? Ah, hata nyinyi, hata mkikosea ninawafukuzaga. Juu ni watoto. Elisha.
Elisha aliondoka Yeriko akaenda Betheli.
Sikia, sasa ametoka, sasa ni ako njiani akirudi sasa. Akatoka Yeriko anarudi Betheli. Si unaona alitoka Betheli akakuja Yeriko. Sasa ako Yeriko akienda Betheli. Haya.
Alipokuwa njiani, vijana fulani walitoka mjini wakaanza kumzomea
Alipokuwa njiani, vijana fulani walitoka mjini wakaanza kumzoea. Sikia, hata hawakuwa na ubaya, ni kumzoea ile kucheza cheza.
wakisema, nenda zako, nenda zako mzee upara.
Wakisema, nenda zako, nenda zako mzee upara.
Elisha aligeuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Elisha aligeuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Dubu wawili wa kike wakatoka mwituni wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
Dubu wawili wa kike wakatoka msituni wakararua vijana 42. Sikia, Elisha alitamani mafuta, na manabii wengi katika nchi yetu walitamani vipawa, lakini wamelaani watu ya Mungu. Wamelaani watu wengi hapa, hata kile kinafanya waishi na shida. Walikuja Jesus Winner kama wamelaaniwa. Nyuma ukisoma ni mahali alikuta Jericho. Alikuta Jericho, maji pale ilikuwa mabaya. Enda usome peke yako hapo. Maji ilikuwa inatoa mimba. Akaibadilisha ikawa maji mazuri. Akaweka chumvi, maji ikabadilika.
Muujiza wa pili ni laana. Muujiza wa pili ni Aya, si usome Biblia.
Laana.
Kwani mimi naongea uongo? Muujiza wa pili ni laana. Hiyo kitu haitafanyika. Nakwambia leo tuko katika hata anointing of Jesus winner.
Yes.
Nobody can touch you.
Yes.
Nobody can touch you.
Yes.
Sema I am untouchable.
I am untouchable.
Mwambie hautanigusa mimi.
Hautaniguza mimi.
Amelaani watoto. Sikia, amelaani watoto 40 wameisha. Mtu badala alete baraka na watu usahau. Mtu ametoka kwa kichaka, na ndio nasemaga wale watu wametoka kwa shida kwa marigo sana. Wako marigo sana. Akibarikiwa kidogo anaanza tu marigo. Hata mama yake akikuja, toa hiyo viatu weka huko nje. Anaanza kuambia hata umekuja na shawa na kukuni, unapigwa ukiwa nje. Utakufa haraka, wacha mchezo. Usilaani mama yako, usikubali mama yako akulaani. Ambia mwenzako mimi sitaki kukaa kama Elisha.
Sitaki kukaa kama Elisha.
Mwambie sitaki, hata kama nitakuwa na kipawa, sitaki kuwa na kama Elisha.
Ndio.
Unajua watu wengi wanahubiria kama uzuri yote hawa manabii, lakini kuna mambo hawajai funuliwa katika Roho Mtakatifu. Ya kwamba walikuwa manabii wazuri na walipata upako, lakini alilaani vijana 42. Si bomu imewapiga, si bomu, si ajali ya gari imegongana watoto 42 wamekufa, sio shule imechomeka wamekufa. No, wamelaaniwa na Elisha. 42 wamelaaniwa na Elisha, kanisa mzima. Hiyo ni 42, kanisa ya Ushago iko na watu 42. Ni ukweli. Yote imeisha. Mdomo ya nabii. Ambia mwenzako mimi sitaki wivu.
Sitaki wivu.
Mwambie mimi sitaki kurithi wivu.
Sitaki kurithi wivu.
Wewe salimia mwenzako, mwambie hata kama ulizaliwa ya wivu, hiyo kitu ondoa, ondoa, ondoa.
Hiyo ondoa, ondoa.
Msalimia mwenzako. Salimia, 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 salimia.
Ondoa, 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 ondoa.
Salimia huyo, salimia huyo.
Ondoa.
Salimia huyo, mwambie wacha wivu. Wacha wivu, mwambie wacha wivu. Mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Wacha wivu.
Wacha wivu.
Mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Wacha wivu. Wacha wivu. Aya, mwambie ukibarikiwa, tubarikiwa na wewe.
Yes. Yes.
Haleluya. Mwambie Mungu akikupatia mafuta, mafuta ileta urejesho.
Hallelujah. Yes.
Anisikia?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Goja. Elisha. I know.
I know.
Salimia mwenzako mwambie kumbe.
Kumbe. Kumbe.
Mwambie I know.
I know.
I know.
I know.
I know.
I know.
Haleluya.
Hallelujah.
Elisha hakuachia mtu mafuta hata dot.
Ndio.
Na kwanza angewachia mtu yake wa mikono wa karibu na yeye. Elisha wivu ule ulikuwa Elia ameupokea.
Ndio. Umeupokea.
Amepokea. Na sasa utajua kama ninaongea uongo au ninaongea ukweli. Number 1, hapo Pastor Matheke umesoma enda mstari wa 23 uone Elisha alipoanza kufanya miujiza, akakutana na watoto,
Ndio. Watoto.
wakamshekelea, kucheka tu. Maandiko inasema akawalaani duba, wakatoka kwa kishaka wakararua watoto. Kuna manabii walipakwa mafuta, lakini mafuta yao ni ya kulaani.
Ndio.
Sema mafuta ya kulaani.
Mafuta ya kulaani.
Sema hiyo tumeikataa.
Hiyo tumeikataa.
Sema tumeikataa.
Tumeikataa.
Kumbe na ni kweli, ukiwekelewa mikono na mtu ako na wivu utapokea wivu. Utarithi. Alirithi. Kwa sababu watoto kama hawa pressing team, si ni watoto wadogo. Sasa hata hao wakikosea, si ni kuwakalisha chini wakaje? Utawafukuza? Hata nyinyi, hata mkikosea ninawafukuzaga. Juu ni watoto. Elisha.
Elisha aliondoka Yeriko akaenda Betheli.
Sikia, sasa ametoka, sasa ni ako njiani akirudi sasa. Akatoka Yeriko anarudi Betheli. Si unaona alitoka Betheli akakuja Yeriko. Sasa ako Yeriko akienda Betheli. Haya.
Alipokuwa njiani, vijana fulani walitoka mjini wakaanza kumzomea
Alipokuwa njiani, vijana fulani walitoka mjini wakaanza kumzoea. Sikia, hata hawakuwa na ubaya, ni kumzoea ile kucheza cheza.
wakisema, nenda zako, nenda zako mzee upara.
Wakisema, nenda zako, nenda zako mzee upara.
Elisha aligeuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Elisha aligeuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Dubu wawili wa kike wakatoka mwituni wakawararua vijana 40 na wawili miongoni mwao.
Dubu wawili wa kike wakatoka msituni wakararua vijana 40 na wawili Sikia, Elisha alitamani mafuta, na manabii wengi katika nchi yetu walitamani vipawa, lakini wamelaani watu ya Mungu. Wamelaani watu wengi hapa, hata kile kinafanya waishi na shida, walikuja Jesus Winner kama wamelaaniwa. Nyuma ukisoma ni mahali alikuta Jericho. Alikuta Jericho, maji pale ilikuwa mabaya. Enda usome peke yako hapo. Maji ilikuwa inatoa mimba, akaibadilisha ikawa maji mazuri. Akaweka chumvi, maji ikabadilika. Muujiza wa pili ni laana. Muujiza wa pili ni Aya, si usome Biblia.
laana.
Kwani mimi naongea uongo? Muujiza wa pili ni laana. Hiyo kitu haitafanyika. Nakwambia leo tuko katika under anointing of Jesus Winner.
Yes.
Nobody can touch you.
Yes.
Nobody can touch you.
Yes.
Sema I am untouchable.
I am untouchable.
Mwambie hautanigusa mimi.
Hautanigusa mimi.
Amelaani watoto. Sikia, amelaani watoto 40 wameisha. Mtu badala alete baraka na watu usahau. Mtu ametoka kwa kichaka, na ndio nasemaga wale watu wametoka kwa shida, kwa marigo sana. Wako marigo sana. Akibarikiwa kidogo anaanza tu marigo. Hata mama yake akikuja, toa hiyo viatu weka huko nje, anaanza kuambia hata umekuja na shawa na kukuni, unapigwa ukiwa nje. Utakufa haraka, wacha mchezo. Usilaani mama yako, usikubali mama yako akulaani. Ambia mwenzako, mimi sitaki kukaa kama Elisha.
Sitaki kukaa kama Elisha.
Mwambie sitaki, hata kama nitakuwa na kipawa, sitaki kuwa na kama Elisha.
Ndio.
Unajua watu wengi wanahubiria kama uzuri yote hawa manabii, lakini kuna mambo hawajai funuliwa katika Roho Mtakatifu. Ya kwamba walikuwa manabii wazuri na walipata upako, lakini alilaani vijana 42. Si bomu imewapiga, si bomu, si ajali ya gari imegongana watoto 42 wamekufa, sio shule imechomeka wamekufa. No, wamelaaniwa na Elisha. 42 wamelaaniwa na Elisha, kanisa mzima. Hiyo ni 42, kanisa ya Ushago iko na watu 42. Ni ukweli. Yote imeisha. Mdomo ya nabii. Ambia mwenzako mimi sitaki wivu.
Sitaki wivu.
Mwambie mimi sitaki kurithi wivu.
Sitaki kurithi wivu.
Wewe salimia mwenzako, mwambie hata kama ulizaliwa ya wivu, hiyo kitu ondoa, ondoa, ondoa. Msalimia mwenzako. Salimia, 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 salimia.
Ondoa, ondoa. Ondoa, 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 ondoa.
Salimia huyo, salimia huyo.
Ondoa.
Salimia huyo, mwambie wacha wivu. Wacha wivu, mwambie wacha wivu. Mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Wacha wivu.
Wacha wivu.
Mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Ah, mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Wacha wivu. Wacha wivu. Aya, mwambie ukibarikiwa, tubarikiwa na wewe.
Yeah. Yes.
Haleluya. Mwambie Mungu akikupatia mafuta, mafuta ileta urejesho.
Hallelujah. Yes.
Anisikia?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Goja. Elisha. I know.
I know.
Ah, salimia mwenzako mwambie kumbe.
Kumbe. Kumbe.
Mwambie I know.
I know.
I know.
I know.
I know.
I know.
Haleluya.
Hallelujah.
Elisha hakuachia mtu mafuta hata dot.
Ndio.
Na kwanza angewachia mtu yake wa mikono wa karibu na yeye. Yule angerithi Elisha, yule angerithi alikuwa Gehazi.
Elisha
Sema Gehazi.
Gehazi.
Gehazi alikuwa mtu ya Elisha na waliishi na yeye na walikuwa pamoja na yeye, lakini Elisha ni mtu wa wivu.
Ndio.
Tumakosa kidogo ndio anaangalia. Ambia mwenzako acha kuangalia tumakosa kidogo tu.
Hata angalia tu.
Wacha tumakosa kidogo tu.
Hata tumakosa kidogo.
Na utaona leo we enda kitabu cha Wafalme wa Pili 5 usome mstari wa 20 na soma 25.
Ndio.
Thank you. Hapo 25. Soma.
Alafu Gehazi akaingia nyumbani kwa Elisha na
Alafu Gehazi akaingia nyumbani kwa Elisha. Number 1, 23 inasema Gehazi alipoona Elisha amewekelea Naaman mikono, amemwambia enda uingie kwa mto mara saba. Haleluya. Mwambie ukoma yako inaenda. Mwambie ukoma inaenda.
ukoma yako inaenda. Ukoma inaenda.
Hiyo shida itaenda.
Yes.
Haleluya. Kwa
Hallelujah.
Aliambia Naaman, enda mto ya Jordan ujitumbukize mara saba, na mara ya saba ukoma itaenda. Naaman akapona. Alipopona Elisha akamwambia, sitaki kitu yako, hata sitaki kitu yoyote, wewe toka we.
Ende.
Gehazi akaangalia, hii jamaa tumeishi naye nimefinyirika, hata nipiagi kitu, hata sikuragi, hata chini. Hiyo jamaa ameenda na mali. Elisha kuwa na makosa mingi, ni njaa. Sema ni njaa.
Njaa.
Sema ni njaa.
Ni njaa.
Ni njaa, sema ni njaa.
Ni njaa.
Akafuata Naaman, akaenda akaambia Naaman, nimetumwa, nimeambiwa na Elisha kuna wageni wamekuja. Ile zawadi ulikuwa unataka kutoa nipatie. Naaman akamwambia enda uchukue hizo vitu zote, akamtolea inasemekana shekeli 6,000, ni milioni zaidi milioni 6, akamtolea, akampatia. Akarudi. Aliporudi anajua ameficha, hakuna mtu amemuona. Najua sasa Gehazi ameishi na Elisha na ni mdogo wake na kakona njaa, kakarudi kwa nyumba. Kumbe Elisha aliona katika hali ya maono, akajua kameiba, akakangojea, kakakuja. Sema kakakuja.
Kakuja.
Kakakuja.
Kakuja.
Kakakuja na nikamutu kake. Sasa tuseme ukweli, Pastor Mathenge amenikosea, Pastor Muriithi amenikosea, Pastor Rafael amenikosea. Si ni msamaha. Tukae chini tusikiza.
Tusikizane.
Mama Elisha alimlaani. Soma Pastor Mathenge usikie. Alimlaani.
Elisha akamuuliza, ulikwenda wapi?
Elisha akamuuliza, ulikwenda wapi?
Gehazi akajibu, sikuenda mahali popote.
Gehazi akajibu, sikuenda mahali popote.
Lakini Elisha akamwambia, kwani roho yangu haikuwa pamoja nawe wakati mtu yule alipotoka garini mwake na kuja kukutana nawe?
Lakini Elisha akamwambia, kwani roho yangu haikuwa pamoja na wewe wakati mtu yule alipotoka kwa gari lake na kukuja kukutana wewe?
Je, huu ndio wakati wa kupokea
Je, huu ndio wakati wa kupokea? Unasikia ni cha? Huu ndio wakati wa kupokea nini na nini?
fedha na mavazi, mashamba ya mizeituni na mizabibu, kondoo na ng'ombe, au watumishi wa kiume na wa kike?
Fedha na mavazi, mashamba ya mizeituni na mizabibu, kondoo na ng'ombe, au watumishi wa kiume na wa kike.
Kwa hiyo ukoma wa Naamani
Kwa hiyo ukoma wa Naamani utakushika na uzao wako wewe mwenyewe milele.
utakushika wewe na wazawa wako milele milele.
Sikia my brother, mumeishi na mtu, mnaniambia no, wacha tuongee ukweli. This is my revelation from heaven. My brother, tumeishi na mtu, mumeishi na mtu miaka yote, umekula, amekusaidia, mumefanya miujiza na yeye.
Ndio? Ndio. Yes.
Hata wakati mnakumbuka, wakati walikuwa wamezingirwa na maadui, Gehazi ndiye aliwaona na akamwambia mtumishi wangu, tumezingirwa na maadui.
Ndio. Ndio.
Akamwambia walio wengi, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa maadui.
Kweli.
Walikuwa na Gehazi. Gehazi wakati mtoto wa ule mama alikuwa amekufa, ndiye alitumwa aende amwekelee miti ya amuke. Walitembea pamoja na yeye kila mahali, alikuwa mtu ya bag. Na dakika ya mwisho unamlaani. Gehazi akalaaniwa na Elisha, akamwambia ukoma wa Naaman ukushike pamoja na uzao wako. Sema roho ya kulaani nimeikataa.
Roho ya kulaani tumeikataa.
Sema roho ya kulaani nimeikataa.
Roho ya kulaani tumeikataa.
Watu wengi wamelaaniwa hivyo.
Yes.
Umekataa kutoa sadaka, anakulaani. Umekataa kutoa pesa, amekuitisha kwa nguvu, anakulaani. Mimi nimesema kama mtumishi wa Mungu, laana zote ziliwekwa kwako, hiyo laana irudi kule ilitoka.
Yes. Yes. Yes.
Fanya hivi, sema hiyo laana zote, sema hiyo laana irudie mwenyewe.
Laana zote. Laana hizo. Irudie mwenyewe.
Fanya hivyo haraka, washiria, washiria, chua,
Yes.
irudi.
Rudi huko. Basi Gehazi aliondoka akiwa tayari ameshikwa
Basi Gehazi aliondoka akiwa tayari ameshikwa na ukoma, na ngozi yake ilikuwa nyeupe kama theluji.
na ukoma, na ngozi yake ilikuwa nyeupe kama theluji.
Imagine, Elisha hakuwa na roho ya kusamehe hata kama alikuwa na hapa acha niwaambie wapendwa, sorry kusema, nchi yetu na katika ulimwengu tuko, kuko watu wamekaa hivyo, ulimi wao imejaa laana, ulimi wao imejaa kulaani watu. Ulienda kwa kanisa, mtumishi akakulaani. Ulienda mahali ukalaaniwa. Hata wazazi wengine wako na laana kwa midomo, hawezi bariki mtoto wake. Ambia mwenzako, nimekataa hizo laana leo. Mwambie nimezikataa leo.
Nimekataa hizo laana. Nimezikataa.
Mwambie nimezikataa.
Nimezikataa leo.
Nimekataa leo.
Nimekataa leo.
Imagine Gehazi, mtu mmekaa naye miaka yote na unajua kile alifanya hivyo, hata kama hapo haijaandikwa. My brother alijua Gehazi Anaenda kurithi, akajua hii pana, wacha achiko na ukoma kabla apate upako. Unataka kuniambia Musa na Joshua hawakuwa wanakosana?
Walikuwa wanakosana.
Lakini Musa aliachia Joshua na akachukua usukani. Elisha amekataa Gehazi, anamtupia ukoma kwanza ndio asipate uongozi. Na watu wengi wako hivyo. Oneza hata fuga duka, akikupatia duka anajua na kuuzia duka, kabla uingie anaiweka madawa usiuze kitu. Ni kweli? Mtu anakuharibia maisha juu hataki kuona ukiendelea. Na mimi nimesema kama kuna mtu ya Jesus Winner anafanyaga hivyo, kama kuna mtu ya Jesus Winner anafanyaga hivyo,
Yes.
abadilike. Juu mimi sitaki kuwa Elisha. Unasikia?
Ndio.
Elisha alikuwa mtu ya wivu.
Wivu.
Sema wivu.
Wivu.
Hebu elekesha mkono kwa TV, sema watu wote wako na wivu.
Watu wote wako na wivu.
Hiyo wivu iishe.
Hiyo wivu ishe.
Oya, Elisha na Elijah imejaa Kenya.
Roho ya Elisha na Elijah imejaa Kenya.
Tumeikataa ndani ya taifa la Kenya.
Tumeikataa ndani ya taifa la Kenya.
Ishindwe in Jesus name.
Ishindwe in Jesus name.
Amen.
Amen.
Ndio msikie Elisha ni mtu wako wivu. Nikimalizia juu ya masaa. Enda kitabu cha Wafalme wa Pili 9 mstari wa kwanza hapo usikie. Aliambiwa, sikia, sasa Elisha anaambiwa na Mungu enda, kwa sababu naye Yehu hakupakwa mafuta na Eli.
Elisha.
Si tuliona hakupakwa hata Elisha hakwenda kumpaka mafuta. Sasa wacha tusikie hapa. Soma dadi tukimalizia.
Wakati huo huo nabii Elisha alimuita mmoja wa wanafunzi wa nabii.
Wakati huo huo nabii umeanza mwanzo.
Ndio.
Wakati huo huo Elisha alimuita mmoja wa manabii.
Mmoja wa wanafunzi akamwambia,
Si yeye, yeye ameitana, yeye hataki kwenda, ni yeye nabii. Kama sasa mimi nimetumwa nibariki Pastor Matheke, na juu niko na wivu nitatumia pastor mwingine kanoto ikae kidogo.
dogo,
Ambia mwenzako wivu ni mbaya.
hivyo ni mbaya
Na mjai jua hivyo nyinyi. Nyinyi mnajua tu Elisha na Elisha walifanya kazi. Kama kuna watu walikuwa na wivu ni hao.
kazi nzuri.
Soma na ndio Elisha alikufa, na tulisoma na nyinyi katika Wafalme wa Pili 13 mstari wa ngapi? Hiyo hamwezi kumbuka. Soma dadi, soma.
Akamwambia, jitayarishe kwenda Ramothi katika Gileadi.
Akamwambia jitayarishe kwenda Ramothi katika Gileadi.
Chukua chupa hii ya mafuta,
Chukua chupa hii ya mafuta, ndio hii sasa. Chukua chupa hii ya mafuta,
na utakapofika huko mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati na mjukuu wa Nimshi.
na utakapofika huko mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati na mchukuu wa Nimshi.
Mchukue kando
Mchukue kando, sikia, mchukue kando,
kando chumbani mbali na wenzake.
Shubani ambaye haina wenzake,
Kisha chukua chupa hii
Kisha chukua chupa hii ya mafuta umumuinie kichwani na kumwambia Mwenyezi Mungu asema hivi, nimekupaka mafuta kuwa mfalme wa Israeli.
ya mafuta ummiminie kichwani na kumwambia, Mwenyezi Mungu asema hivi, nimekupaka mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Kisha fungua mlango na kuondoka upesi.
Kisha fungua mlango na utoroke. Unasikia? Hata hataki kusikia unabii amemwekelea mikono. Hataki kusikia unabii amemtuma, wamekaa chini na Yehu. Elisha hana wivu.
Kuna wivu.
Hana wivu.
Kuna wivu.
Wewe hana wivu.
Ako nayo.
Unajua mimi naomba kuwa ndani ya Roho Mtakatifu. Mungu akufunulie neno, usikie neno likiingia ndani yako. Amen.
Amen.
Wivu imeingia. Ametumana na anasema ukipaka Yehu mafuta. Unasikia? Yehu alikuwa nani alikuwa ametumwa apake Yehu mafuta mbeleni? Elijah au Elia. Sema Elia.
Elia.
Unajua tukisema Elijah na Elisha inakaribiana. Sema Elia.
Elia.
Elia ndiye alitumwa apake Yehu mafuta, akumpaka. Mungu ameongelesha Elisha aende apake Yehu mafuta, amekataa. Ametuma mtu enda umpake, alafu ukimaliza uchomoke.
Chomoko.
Ushomoke. Kwa nini? Na nikuulize, hawa manabii hawa wanatuma, alijua hawa ni wadogo. Gehazi ndiye alikuwa karibu na yeye, amemnyima mafuta. Hawa wengine nao amewanyima mafuta. Na ndio tukasoma katika kitabu hiyo Wafalme 13, tukaona ya kwamba Elisha alikufa na mafuta.
Ndio.
Alikufa na nini?
Mafuta yake.
Angepatia Gehazi, angepatia manabii. Unaona anatuma nabii aende apakane mafuta, lakini hajamwambia kwanza nikupake. Anamwambia enda upakane alafu urudi. Na anamwambia na ukienda hapo usikawie, hata ukimaliza hivi ufungue mlango. Na si mikono ati inamtafuta, si ati watu wanatafuta Yehu. Anataka wasikae chini waongee. Asiende pale amtabirie. Hii roho nimeikataa. Na hii roho iko na watu wengi. Watu wengi hawataki kuona wengine wakibarikiwa.
Ndio.
Ambia mwenzako toa hii pepo.
Toa hii pepo.
Hii pepo itoke.